Tunaanza kuongea na mzee, wanasema utu uzima dawa, nasi tunaanza na mtu mzima. Nani?
Mimi naitwa Jimson, natokea Mafinga, pande za Mafinga, Iringa, Tanzania.
Mafinga.
Wazee wa wuu wuu wuu. Leo tumekuja kwa Mkapa.
Umekuja lini?
Nimekuja toka jana usiku, nimeingia asubuhi, Mungu si asumani, saa 1 nimeingia hapa.
Nimekuja uwanjani kushangilia timu yangu ya Yanga kwamba leo na uhakika kutoka na ushindi. Alama tatu ndio jambo la msingi katika siku ya leo, hamna kitu kingine.
Mzee.
Safi mzee, ni aje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Idi Moshi Maulidi kutoka Chunya.
Tuangalie kule, tuangalie kule. Ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports Club. Mzee.
Safi mzee, ni aje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Idi Moshi Maulidi kutoka Chunya.
Tuangalie kule, tuangalie kule. Ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports Club. Hamjavaa jezi la Simba, afu mpo wachache, mechi ipo kwenu. Hamjiamini siku ya leo?
Hapana, tunajiamini sana. Kwa sababu muda bado, sasa hivi tunaanza kubadilika. Si unajua ni mapema sasa hivi. Ila tunaua. Tunaua leo.
Mmemiss Chama.
Hatujamiss, tumeanza kumsahau. Tumeanza kumsahau. Wapo pale wazuri tu.
Mmeanza kumsahau. Kina nani au na kipi kimewasaulisha Chama kati tumeona mlivyoenda Zambia wa viongozi walienda hadi kwenye familia ya Chama?
Ni sahihi, lakini ndio hivyo, tumezoea tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo hatutomisi mtu ambaye hayupo. Tunaangalia kilichopo na kwenda mbele. Ndiyo.
Ni mchezaji gani hivi karibuni amewa surprise mpaka mnafikia hatua kumsahau sasa Chama?
Au upinzani upo, lakini kwa sababu yule alikuwa wa kwetu na hao waliopo ni wa kwetu. Kwa hiyo hatutasema kwamba nani mbaya nani mzuri. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwenda mbele na kupanga kikosi chetu kikae vizuri basi. Nafikiri leo tunamaliza.
Bernard Morrison ataweza kucheza kweli leo? Kuwa na fomu yake ile?
Nafikiri atacheza zaidi alivyocheza shirikisho. Kwa leo atacheza zaidi alivyocheza shirikisho.
Kwa nini? Kwa nini unahisi atacheza zaidi? Maana achelewe kupaniki.
Kwa leo hii kulingana na mkali wa game lilivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hao ndo mashabiki wa Simba. Bwana vipi?
Bwana safi bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimson, natokea Mafinga, pande za Mafinga, Iringa, Tanzania.
Mafinga.
Wazee wa wuu wuu wuu. Leo tumekuja kwa Mkapa.
Umekuja lini?
Nimekuja toka jana usiku, nimeingia asubuhi, Mungu si asumani, saa 1 nimeingia hapa.
Na tiketi tayari ushakata kila kitu.
Nishakata kila kitu, ninachoshuhudia ni Morrison tu kupaa juu ya anga, kwa sababu kama unavyojua Morrison ni kama Yesu wa pili tu. Hakuna mtu anayeweza kutembea juu ya maji bwana zaidi ya Morrison. Na kwenye hata maandiko ameshasema, ole wenu mtakaocheka, maana baadaye mtalia. Walicheka, walitotea lile goli moja, lakini leo tutarudisha hizi mbili.
Wanajisifu wanazitumia vizuri 11 11 mpaka dakika 11 anasema tayari tutakuwa ushapotea goli moja.
Sasa tutaona kati maandiko na wao kipi zaidi. Sisi tunakamilisha tu. Na lazima uanze magumu ili upitie mepesi. Sisi leo tunashinda goli mbili. Morrison akiwa na goli moja tena la penalti, sababu yule mtoto ana balaa. Ana balaa tena zito. Lazima sababishe penalti pale.
Wanasema pressure mmeanza jana, mmeiogopa nembo ya GSM.
Sio kuiogopa, ujue Simba ni klabu kubwa. Kwa sababu ukizungumzia Simba kwenye klabu bingwa Afrika ni timu ya 10 kwa Afrika. Lakini wenzetu hao kijani hawapata kwenye listi. Ndio maana hata CAF aliweka ile barua tuka direct kwamba toeni madude yenu bwana. Sisi tumekuja kwa dabi ya Simba, sio kwa ajili ya GSM. Wale wadhamini utopolo, sisi tunajiweza. Sisi tunajiweza, ndio maana tulitaka tusilete timu. Lakini walivyotoa mabango yao, mbona timu inakuja? Na sio kuja tu, tunakuja tunashinda. Hiki msalaba huwa tunaweka humu. Amini kwamba goli hizi mbili.
Wafungaji nani na nani?
Hapo Morrison ana goli baba. Uzuri yupo yule ana goli pale. Tumemaliza.
Sio ataanza Boko leo?
Anaanza Kagere.
Mbona umechukia baada ya kutajwa Boko? Ni mchezaji wenu pia.
Ni mchezaji ndio, lakini anaanza Kagere kwanza ili tupate matokeo, afu Boko anakuja kumaliza utata.
Hem, nipangie kikosi ambacho watu wamekuwa wakiwachukua wachezaji wa Simba na Yanga wakatengeneza kikosi kimoja. Nitajie kikosi chako wewe.
Kikosi kipo. Golini pale lazima mkute mzee baba.
Mzee baba gani?
Manula.
Ndio.
Nazungumzia kwani Tanzania kuna kipa zaidi yake? Hakuna. Huyo wa Andrew sio Mtanzania, tunazungumzia Tanzania. Alafu yule hawezi. Sasa umeshasema anadaka mishale. Tunazungumzia mpira. Aishi Manula. Mbili yangu pale kuna Salum Kapombe. Mzee wa kuweka maji. Muda wote hachoki injini. Lakini huku tatu yangu tamkupa mtoto mfupi wa Morogoro, Zimbwe Junior. Lakini katikati pale utakuta babu, unamuita babu Onyango. Lazima amalize pale na mzee wake Uwawa. Basi pale hamna atakayepita, lakini katikati lazima aanze Mkude. Unajua kabisa Mkude ni mkata umeme, lakini kuna shingo ndefu. Kanuti huyu. Huyu anakata umeme bro. Lazima aanze pale. Lakini nane yangu atakuwa Bwalya pale. Lazima nizungushie mpira katikati nini ili tupate hilo goli chap chap, ampasie Kagere ambaye Kagere ni namba 9 yangu ndo finishing. Hivyo.
Kwa hiyo Yanga hawaingii kwenye kikosi chako.
Hawawezi kuingia yule wa sijui anayejipigaga mkono leo ataumia tu. Ataumia tu. Na yule pale tunamkabidhi Onyango. Kama unavyomjua Onyango hajawahi tema hata mate uwanjani. Yaani yeye ni kazi kazi. Pole zao bwana. Sisi tuangalie tu matokeo. Walishacheka kama nilivyokuambia. Zamu yao kulia.
Watu wa Iringa mna mbwembwe kweli kweli.
Awu, karibuni bwana.
Bwana bado kupo na mashabiki. Bwana vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kamgisha.
Umetoka mkoa wa hapa Dar es Salaam?
Nimetokea mkoani.
Mkoa gani huo?
Iringa.
Iringa.
Naitwa Lwambuyuni.
Na mbwembwe kweli nyinyi?
Za kutosha tena.
Mnashinda leo?
Mapema. Kipindi cha kwanza wanakula mbili.
Mfungaji nani?
Atafunga Morrison kwa goli la penalti kama alivyoongea pale mshikaji. La pili atafunga Onyango kwa kichwa.
Msimu huu mmekosa penalti nyingi. Tumeona Boko alikosa penalti, huyo huyo Morrison kimataifa alikosa penalti, lakini pia Erasto Nyoni hakuwahi kosa penalti, naye amekosa penalti. Unaamini vipi leo mnashinda goli la penalti?
Tunashinda. Yaani ile siku zote waga inakuwa ni michezo tu ya matokeo. Kwa hiyo huaga inakuwa ni michezo, lakini kufunga tutafunga.
Na kwa nini watu wa Iringa wote mnaamini kwamba leo kuna goli la penalti? Kitu gani ambacho kinafanya nyewe muamini?
Tupo na wakili pale msomi Morrison, na yeye mwenyewe unamfahamu. Kwa yule hajawahi feli. Yule lazima akuteketeze.
Nafasi ya Morrison ameziba ile kelele za chama chama? Au bado mnammiss sana Chama?
Amna, anatosha hata Morrison huyo, hatuwezi kuongea sana kwa sababu sasa hivi sio mchezaji. Kwa hiyo anatosha wao.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeshi la Mtu Mmoja au Joseph Atibutika.
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi mshabiki wa Yanga mkongwe kabisa.
Hivi ni kwa nini siku ya leo Yanga amejaa wengi kuliko mashabiki wa Simba?
Wana furaha kwa sababu wana uhakika wa ushindi. Wala ina haja kuuliza uliza.
Nini kinawapa jeuri?
Jeuri wako vizuri, usajili wamesajiliwa vizuri.
Tumeona GSM wamefanya makubwa pale mbele, tunaona bonge moja la screen. Unaambiaje viongozi wako?
Nawaambia kwamba unajua mambo ya kuambiwa peke yake hayatoshi. Vema mtu kafika kashuhudia mwenyewe kwa macho yako kwamba leo ni siku ya tofauti. Ndio maana hata mwenyewe unajiuliza kwamba kwa nini mbona washabiki wengi ni wa Yanga hapa uwanja huu. Unaweza kadhani kwamba labda washabiki wa Simba wapo. Ni kweli kabisa. Ni kwa sababu kwamba watu hao wamekaa vizuri, wako vizuri. Wachezaji wamekaa vizuri. Hata mimi mwenyewe na furaha sana.
Nani leo atakuwa miba kwa upande wa Simba? Yaani katika timu yenu, nani leo unahisi atawalaza Simba na viatu?
Mimi najua katika usajili ndio wamekosea. Ni lazima tu bado mambo ni magumu kwa usajili na ni lazima watalala viatu leo tena. Mimi naomba tu wasing'oe viti leo. Maana wasije hasira zile wakaenda kuonea viti na viti havikuwafunga.
Kwa hiyo dirisha dogo mnarudi sokoni au timu ipo vizuri?
Timu iko vizuri, sisi turudi sokoni hata siku moja. Tuko vizuri.
Asante sana.
Asante.
Nimekuja uwanjani kushangilia timu yangu ya Yanga kwamba leo na uhakika kutoka na ushindi. Alama tatu ndio jambo la msingi katika siku ya leo, hamna kitu kingine.
Dhidi ya Simba leo mchezo unahisi utakuwa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri. Kila timu kiangalia wakati ligi inaanza, Simba alianza vibaya kiukweli, lakini baada ya mchezo ya hivi karibuni kidogo na wao wameimarika. Lakini sisi Yanga toka ligi imeanza tupo kwenye moto mkubwa, na leo tutadhihirisha uwezo wetu hapa Benjamini saa 11 lazima mtu afe leo. Alama tatu ndio kitu cha msingi, na kikosi kizuri ambacho kikosi changu kizuri. Golini yuko Diarra, yupo nani huyu Juma Shabani, sawa. Huo kutoa nyuma nakwambia huo kuna Kibwana Shomari, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, Alafu sega juu pale kuna Bangala, Aucho anakamata dimba pale. Kwa hiyo ukuta huo hapo huo ni ukuta ambao Simba kuvuka wafanye kazi. Kule mbele kule kuna Faisali. Sawa. Kuna Faisali, kuna nani huyu? Kuna Mayele. Mayele leo ana goli lake tena jingine. Saido na Faridi Musa. Atabidi aanze Faridi Musa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.